Na ukweli ni kwamba vitu kuna zile ambazo haziendi sawa. The beginning of finding a solution is acknowledging that there is a problem. Kwa upande wa afya kulikuwa na shida. Nami nitasema hii shida lazima tutatue. Afya hapa nchini for many years tumekuwa tukiegemea wale ambao wanakuja kutusaidia, donors. But we must get to a place of self-reliance, self-sustainability. Na ndio kwa maana afya sasa tumeanza mashinani. Ukitembea huku Kenya kuna wale watu tunaita community health promoters. Kenya mzima wako watu 100,000. Hebu ngomeno balio. Hao wanakuja kwa nyumba yako, bakupima pressure, bapime sukari, bakureba kwa maswali hapa na pale, bakuyeta. Na ukhaline na kabari kabakhaya nibo bakhurumoche mu hospital. Na hiyo yote free of charge, courtesy of this government. Mambo ya pili ni kwamba tuko na social health insurance. Wabunge walinisaidia ikapita. Sasa tuko wakati wa public participation. Lakini nimegundua kumbe hapa Kenya watu wamezoea mambo ya kwenda polepole. Mtu akichapa kazi yake haraka amalize, hawafurahii. Hizi sheria mimi nilichapa haraka haraka nikamaliza, sasa wamenidelay pale kwenye kotini, but nimesema it is a good time for me to look back and check that I did the right thing.